Inakwenda kwa amani, kwa sababu michezo ni amani. Sasa mimi sitaki kusema mengi, kwa sababu nilipokuwa naongea na wanawake nilizungumza, lakini kuna swala moja mumetoa kama ombi, mnasema kwamba bado mnahitaji kiwanja cha basketball ambacho kina ubora, ambacho kitakuwa kimeziba, yani indoor SportsArena, yani eneo. Nataka niwape good news. Tunatarajia mwezi wa 12 kuweka jiwe la msingi maeneo ya Nyamanzi kujenga uwanja mkubwa wa cricket ambao pia utajenga uwanja mkubwa wa kisasa wa basketball wa kimataifa, pamoja na michezo mingine mingi, lakini hili sikulisahau kwa sababu nafahamu ni kilio cha muda mrefu, na kwa sababu baadaye tunataka pia na sisi tuwe na wageni wa nje tuweze kualika nchini kwetu waweze kuenjoy. Kwa hiyo hili naona kama limeshapita, ondoeni hofu. Mwisho kabisa, Mheshimiwa DC hapa pia atawasalimia kidogo na kuwapa zawadi baadhi, baadaye mimi nitamalizia kwa wale mabingwa. Lakini kwa namuuliza mwenyekiti wa mashindano, mshindi wa kwanza atapata shilingi ngapi? Mshindi wa kwanza wanawake atapata 200,000, mshindi wa pili 100,000, 50. Mshindi wa kwanza wanawake 200,000 na wanaume 200,000, washindi wa pili 50,000 50,000. Mimi waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo, Tabia Maulid Mwita, mshindi wa kwanza nitaongeza tena 200,000, itakuwa 400,000. Kwa hiyo wanawake mtachukua 400,000 na wanaume mtachukua 400,000. Alafu washindi wa pili, kwa sababu yani kwa kweli game hii leo imenifundisha vitu vingi. I really enjoyed. Sijapoteza muda wangu kuja Pemba. Polisi, you are very hot. Stone Town, you are super hot. Kwa hiyo nataka niseme kwamba leo watu hapa wamepambana. Yaani mmenikumbusha enzi za kambini. Ukiwa kambini kuna wakati unafundisha jinsi ya kupambana na kutafuta kitu ambacho unakitaka. Kwa kweli leo game ilikuwa nzuri. Kwa hiyo polisi nao baada ya kupata 50,000 mtaongeza 150,000, watapata 200,000. Angalau na wao wapate angalau kwenda kununua maji na soda. Kwa hiyo hiyo pesa tutaiongeza. Lakini all in all, napenda tena nichukue fursa hii kuwapongeza sana waandaaji wa mashindano. Basketball oye! Msikilizane vizuri. Hii ndiyo basketball ambayo mimi naitaka, na hii ndiyo basketball ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaitaka: umoja, mshikamano, ushirikiano na mambo yaende. Na nataka nikuahidini, nimemwambia mwenyekiti wa muda kwamba uchaguzi mkishakufanya, mkishakupata viongozi, mnakuiteni ofisini kwangu. Lakini pia ligi za mwakani nataka ndani ya mwezi wa 11 nipokee mezani kwangu mipango yenu yote. Na sponsorship, wizara hii pia tutahangaika, tutahakikisha ligi itakuwa na full sponsorship kutoka kwenye wizara. Lakini nataka nitoe masharti. Nikisikia watu wamenyukuana hakuna sponsorship. Nikisikia watu wamegombana hakuna, kwa sababu mtakuwa mnatupotezea muda. Hatuko tayari kupotezea muda, time is money. Kwa hiyo tusipotezeane muda, tuwe serious, tufanyeni vitu vizuri. Nimesema mwanzo na naendelea kusema tunaweza kufanya vitu vikubwa kuliko hivi. Kwa hiyo nakushukuruni sana wote, na niko tayari kwa kutoa zawadi, lakini kwanza tumpe heshima yake Mheshimiwa DC asalimie kidogo, alafu ataendelea moja kwa moja na zoezi la utoaji wa zawadi. Kwa hiyo MC utatuongoza. Asanteni sana.
Asante sana.